Ndugu wajumbe, yani mawakili, mawakili wanataka mabadiliko. Wasipoyapata ndani ya TLS watayatafuta nje ya TLS. Ndio maana tunaona watu wanafungua kesi, wanakifungulia chama kesi. Hii inaonyesha kwamba tumeshindwa kutengeneza consensus au mawakili wana mtazamo fulani dhidi ya chama chao cha TLS. Sasa mimi Emmanuel Augustino nagombea nafasi ya umakamu wa rais wa TLS nikiwa nina nia thabiti kabisa ya kushirikiana na wenzangu ndani ya Governing Council kuleta reforms na mabadiliko ambayo yatafanya kwamba mawakili wahisi kwamba hiki ni chama ni chao, kinawafanyia kazi na kipo kwa niaba yao, kwa sababu kati ya majukumu ya TLS ni kuhakikisha kwamba maslahi ya wanachama yanazingatiwa among others. Sasa mimi na uzoefu wa kutosha wa kuserve katika hii nafasi ya makamu wa rais. Kwanza mimi nilikuwa ni chapter convener wa Dar es Salaam, chapter kubwa yenye wanachama kama asilimia kama 75 ya nchi nzima kati ya mwaka 2019 na 2021. Na sio kwamba tu niliserve, kwa sababu kuna watu wanakuja kwenye society ana serve, muda unaisha, anaondoka zake. Lakini kitu cha msingi, je, umefanya nini wakati wa service yako? Tulifanya mambo mengi mimi na wenzangu ambao tulikuwa kwenye chapter. Mojawapo tulianzisha mentorship scheme. Mentorship scheme ni utaratibu wa mawakili wadogo wachanga wanaoanza kuwawekea daraja la kuwaunganisha na mawakili wakongwe senior, ili wafaidike na uzoefu wa hawa mawakili wakongwe. Na tulifanya hivyo, tukateua kamati kwa sababu tulikuwa tunataka hiyo iwe endelevu. Tukamwomba Dr. Wilbert Kapinga Senior Counsel na Senior Counsel Charles Rwechungura wawe ndio wenye viti wa hiyo kamati, kwa sababu ni kamati nyeti, na wakakubali. Mimi mwenyewe nilikaa vikao nao tukipanga utaratibu wa hiyo mentorship, na pia tukateua secretariat specifically kwa ajili ya hiyo kamati au hiyo scheme, na tukawa tunakutana. Na pia baada ya hao wenye viti kupatikana, tulipata pia ma senior counsel na walikuwa enthusiastic kuwa ma mentors. Hakuna senior counsel ambaye hataki kuwa mentor wa wakili anayechipukia ili na yeye apande vizuri. Kwa hiyo tukatengeneza pool ya mentors, mambo yakaenda vizuri, lakini sasa ndio kipindi chetu kikaisha na chapter yetu ikagawanywa kwenye chapter nyingi tu, tano kama sita hivi. Kwa hiyo hiyo mojawapo kazi tuliifanya. Kazi nyingine ilikuwa ni self help scheme. Sasa hivi law imefikia mawakili zaidi ya 10,000. Sasa hao mawakili akishatoka law school akiapishwa akiingia mtaani, sio kwamba anafika tu anaanza kutengeneza pesa, hapana. Wana struggle mawakili. Sasa tulifanyaje? Tulitengeneza self help scheme kuwasaidia mawakili ambao wakiwa kwenye matatizo yale. Kwa mfano mtu amepata msiba, anahitaji kusafiri kwenda mkoani, na msiba umekuja ghafla, hana pesa, atafanyaje? Kwa hiyo tukatengeneza scheme. Sasa hivi tuna account, hiyo account ina pesa, na hao wanachama wetu ambao wako kwenye hiyo scheme, akipata shida anapewa shilingi 500,000, na sasa hivi tumepandisha, anaweza akapewa milioni 1 kwa sababu sasa tunataka scheme kama hizo nchi nzima, mawakili wenyewe waamue. Na wakati tunaamua tulifanya maazimio mazito. Kwanza una inspire confidence, unawaambia nasimamia huu mfuko kwa weledi, lakini kwa uaminifu. Lazima uwe na uaminifu kwamba unasimamia mfuko wao vizuri, na kweli mfuko unasimamiwa vizuri, anayefaidika ni yule anayestahili. Kwa hiyo hiyo scheme lazima iende nchi nzima. Ndio maana nakuja nawaomba ridhaa yenu niingie kwenye governing council ili hayo yafanyike. Swala jingine ambalo tumelifanya lilikuwa ni kutengeneza mahusiano ili mawakili wawe katika mazingira mazuri ya kazi. Kwa taarifa yenu ni kwamba wakati nipo pale kama chapter convener nilikuwa naalikwa kwenye vikao vya Court of Appeal, pre-session na post-session. Waheshimiwa majaji wa Court of Appeal tunajidiscuss nao kwamba mambo gani yanatakiwa kwenda vipi, mawakili wafanye nini na majaji, na tulikuwa natoa feedback kwa mawakili na wapelekea waheshimiwa majaji kwamba jamani, ili mahali petu pa kazi, yani mahakamani pawe pazuri, inabidi iwe hivi na hivi, na kweli mambo yakawa yanaenda vizuri. Hivyo hivyo na kwenye taasisi zote za haki jinai ilikuwa ni kujitolea kwa hali ya juu, kwa sababu hizi kazi zinahitaji kujitolea. Lazima uende physically, lazima uengage watu, and that I was doing. Mimi sikuwa I'm chair general, I was a foot soldier, I was going there actually. Sasa kuna swala jingine la welfare kwamba pesa, lazima pesa zipatikane. Hiki ni chama ambacho lazima kipate pesa. Mnasikia vyama vingine, asasi nyingine zinapata pesa tu. Lazima TLS ipate pesa, na pesa zikija ziende kwenye chapters. Kwa mfano sasa hivi chapters zinapata pesa kutokana na subscription fees. Kuna percentage inakwenda kwenye chapter, na hiyo ikienda, uzoefu wangu unaonyesha kwamba zikienda, wakati huo nikiwa chapter convener, tulikuwa tukiletewa pesa, unaambiwa kwamba kuna vikao vya statutory vinne, kaeni mlipane hizi allowance then muandike ripoti. Sasa mimi nikasema sio utaratibu. Pesa za wanachama hazipaswi kuwa za viongozi wa chapter kujilipana allowance. No, no, no. Aliyeko kwenye uongozi maana anajitolea, sio kulipana hizo pesa, kwamba tumekaa kikao tumelipana allowance, tumeenda kumtembelea nani tumelipana allowance. Hizo fedha zitakwenda kwenye chapter na fedha zitakazopatikana zitaenda kwenye chapter, lakini kwa manufaa ya members wote. Lazima tutengeneze miradi ambayo members wanashiriki. Nitawapa mfano. Tulikuwa tunaletewa pesa kwenye chapter na tunaambiwa kaa vikao, kaa vikao. Essentially tungekuwa tunaziendesha kwenye vikao. Lakini sisi tulichokifanya kwenye chapter ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunatengeneza legal aid activities. Tukizitengeneza tunajua kwamba mawakili wanaokuja wanahitaji pesa pesa. Kwa hiyo tunawaandikia allowance. So money comes from the members, goes back to the members. Kwa hiyo lazima tuwe na ubunifu wa kuhakikisha kwamba watu lili wanaridhika kwamba kuna vitu wanafaidika na uwepo wa TLS. Na swala jingine nimezungumzia mentorship scheme. Hii mentorship scheme itaenda nchi nzima, na kwa taarifa yenu mimi ni mentorship specialist. Katika uzoefu wangu huko nyuma, mimi nilikuwa mwandishi wa habari na nikafanya kazi uandishi wa habari, lakini pia baadaye BBC ikaniajiri kama senior journalism trainer and mentor. BBC ilikuja hapa Tanzania ikataka kumentor waandishi wa habari wa redio kwamba wanatangaza vipindi ambavyo vinawasaidia watu kukabiliana na effects of climate change. Ilikuwa ni resilience project. Kwa hiyo mimi kama senior mentor nilizunguka nchi nzima, Mahenge, Morogoro, Iringa, Zanzibar, everywhere, Dodoma, kwa train FM radio producers na kwa mentor ili waweze kutoa vipindi ambavyo vinasaidia wananchi katika haya mambo ya climate change. Na mwaka 2013 tulienda Uingereza kukutana na donors. Mimi nilikuwa kwenye timu, mimi ndio ni address donors pale Westminster University kwamba tulihela kwa ajili ya hiyo program, na kweli pesa zikaja, na hizo hela zilikuwa zinakuja, waliokuwa wanafaidika sana sana ni waandishi. Tunawa mentor, tunawa train, but we empower them, tunawa empower ili wazalishe vile vipindi. Likewise, mentorship scheme itaenda kwa mawakili wawe mentored, lakini pia kuna utaratibu ambao utafanyika ili wale wanaosimamia mentorship waweze kupewa incentive. Mentors wapewe incentive, na pia wale ambao watakuwa na ratibu huo mchakato ili huo mchakato ufanikiwe, na uhakika kwamba hawa mawakili ambao wanatoka law school wanaapishwa hawapaswi kuingia kwenye soko bila kuwa na mentorship. Nchi nyingine hata kabla hujafungua law firm unahitaji kuwa chini ya wakili mzoefu kwa miaka 3 ndio uruhusiwe kufungua law firm yako, lakini sisi hatuna huo utaratibu. Lakini hii mentorship scheme ndio jibu, na mimi mzoefu nipo hapa kwenye governing council, mkinipa hiyo ridhaa ili kutimiza hilo. Swala jingine ni hilo la welfare. Tutahakikisha kwamba kuna welfare fund kila chapter ili wakili awe na dignity. Wakili awe na dignity. Ni mambo mengi, lakini haya yote tunaweza tukayasummarize katika maneno machache. Law Society inahitaji watu wanaojitolea, volunteers ambao wana passion, kwamba naingia kwa ajili ya kuvolunteer, siingii kwa sababu ya kutafuta position. Uingii kwa ajili ya kutafuta position. No, you go there simply because you want to volunteer, to save your colleagues, to inspire confidence, to unite people. Na mkinipa ridhaa nikaingia katika governing council, nitakuwa chachu ya mabadiliko, nitakuwa chachu ya mabadiliko. Na TLS will never be the same again. It will change for the better. Ndugu wakili, naomba kura yako.
Naomba upigie kura haya haya niliyoongea. Asante sana. Mimi naitwa Emmanuel Augustino. Vote for me. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.